Crazy Rocket now available on PMBet.
Alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Asante Kaifa.
Twali.
Sawa sawa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mahmudi Ahmad Ali maarufu mzee wa Yanga au vile vile unaweza kuita mzee wa Jangwani kutokea Jambiani.
Sawa sawa, umetisha sana.
Ndio kwa sababu nimekuja yani najiamini sana.
Unajiamini sana.
Sana yani, yani dada yangu sikufichi.
Unajiamini?
Utanitafuta. Kama mimi ni mzee wa Yanga basi nakwambia leo mtu anakula ngoma saba.
Acha masiara bwana.
Uhakika.
Ngoma saba.
Uhakika kwa timu yangu jinsi ya kikosi kilivyo na kiamini. Ngoma saba haina wasiwasi.
Saba saba hii, saba saba hii.
Hii saba kabisa. Haina wasiwasi.
CBE ana njaa kweli kweli. Hajapata matokeo ujue.
Sio kwa Yanga.
Hamuoni kwamba anakuja na hasira kali?
Hamna, yeye akija kwa hasira basi ataangukia pabaya.
Mimi nataka kufahamu wewe binafsi umejisikiaje mara baada ya kusikia kwamba mchezo huu wa raundi ya pili, mchezo ambao ni muhimu kweli kweli wa kutafuta karata ya kwenda katika hatua ya group stage inafanyika hapa Zanzibar.
Ndio. Yaani mimi nimejisikia raha sana.
Umejisikiaje?
Kwanza nawapongeza sana viongozi wetu kwa kutujali, angalau na sisi tuwaone kwa sababu kule Dar es Salaam kiukweli ni mbali. Kwa hiyo kwa kutusogezea huku, yani tumefarajika sana.
Bali.
Yaani na ndio maana tumetoka mashamba, tumekuja mabasi 17 kutokea shamba, basi 17 Costa.
Ngoja kwanza.
Naam.
Wewe umetokea wapi?
Mimi nilitokea Jambiani.
Jambiani.
Ndio.
Mabasi 17 wewe vipi?
Yaani wapenzi wanachama
Mmechangishana,
tumechangishana ili kuja kuisupport timu yetu.
mkakodi mabasi yakatimia 17, mkaja hapa New Amani.
Tukakodi mabasi 17. New Amani. Na toka jana tumekuja hapa ili kutafuta tiketi mapema ili kuondosha ile tusije kupata usumbufu purukushani.
Purukushani ile.
Kwa hiyo tumekata tiketi zetu toka jana.
Leo hapa kuna wazao ambao wamezaliwa hapa Zanzibar, inamaanisha Ibrahim Bacca, Mudathir Yahya. Kwako nakupa raha kiasi gani?
Yani ni raha sana kwa sababu hata mtoto wangu basi yani nimwambia awe kama Bacca.
Awe kama Bacca.
Kama Bacca. Na leo nimekuja naye lakini kidogo yeye atachelewa, anakuja na mama yake.
Sawa sawa. Yaani mwanao anataka aje kucheza mpira kama Bacca.
Ndio. Awe kama Bacca, kama Bacca.
Position ile ile ya Bacca.
Ile ile ya Bacca. Na anaweza sana, anatisha sana.
Acha bwana. Anaweza. Sawa sawa.
Anatisha.
Sasa mimi nataka kufahamu kitu gani ambacho unakipenda sana kutoka kwa timu yako?
Mimi kitu ninachokipenda kwenye timu yangu jinsi wanavyofahamiana. Yaani kuanzia uongozi mpaka wachezaji jinsi wanavyopendana na kufahamiana, mimi inanipa faraja sana. Tofauti na wenzetu kila siku malumbano. Kwa sababu kitu
Lakini mtani wako anacheza kesho bwana, mtani wako.
mtani wangu hamna lolote pale. Yani kiuhakika lazima afungwe tu kesho.
Fungwe.
Atafungwa tu. Ni timu mbovu kabisa.
Wametoka bila bila ujue kule.
Najua hata kule walikuwa wanaombea mpira uishe.
Na leo wanakuja na mbinu zake ujue.
Hamna timu, hamna kitu pale.
Niambie.
Hamna kitu ndugu yangu.
Walikuwa wanaomba Mungu.
Walikuwa wanaomba Mungu angalau mpira uishe.
Kwa hiyo walishikilia bomba.
Hamna kitu pale dada yangu.
Ndio. Umuone kabisa kitoboa.
Hamna kitu, hamna mchezaji pale. Kabisa, sikufichi.
Kwa hiyo mchezaji gani ambaye wewe unasema labda huyu angekuwa Yanga angeanza hata kikosi cha kwanza?
Pale bwana kiukweli naona hamna hata mchezaji mmoja.
Mbona unatikisa kichwa eh? Bwana muuliza huyu unatikisa kichwa. Imekuwaje tena?
Eh bwana, malizana naye. Mimi na hamu sana.
Ngoja kwanza. Mimi namuuliza huyu ni mchezaji gani Simba akija Yanga anaanza unatikisa kichwa wewe?
Mimi sijamuona sana.
Hujamuona? Bwana hata golikipa.
Eh bwana, hamna. Hakuna kitu pale.
Naye ni Simba?
Tukutane mwezi wa 10.
Wewe ni Simba?
Mimi ni daa Yanga Afrika.
Ndani Africans.
Onyeshe.
Nionyeshe kadi unayo bwana?
Nikuonyeshe.
Kadi unayo?
Mimi daa Yanga Afrika.
Kadi ya wanachama unayo kadi?
Ya. Mtwara hii.
Umetokea Mtwara?
Ya.
Umevuka
Ya. Mimi napenda sana Yanga. Ila sikwambie mtu. Hii hapa. Utaniambia wapi hiyo?
Bwana kadi ya mwanachama Haruna Mtoto.
Ya.
Ndiyo Young Africans hiyo. Du, hatari sana. Umeilipia eh?
Ya.
Ushalipia kila kitu.
Kila kitu, kila kitu.
Hatari sana.
Kwa hiyo mimi ninapoiona Yanga inaenda kokote mimi nakimbilia kwa sababu ya hii.
Kwa sababu ya hiyo.
Sababu mimi nailipia.
Unailipia. Kwa mtani wako muone kabisa Jumapili akishinda.
Kwanza mimi nikwambie kitu, yaani mtani wangu ikiwa anashinda, roho yangu waga inauma sana. Kwa sababu simpendelei ashinde. Mimi simpendi mtani ashinde hata siku moja. Unaona bwana? Mimi ninachopenda yule afungwe. Kwa sababu kuna maneno fulani yule msemaji wao ni nani sijui, mimi simjui.
Afu Ahmed Ally.
Simjui bwana.
Ahmed Ally anaitwa.
Anaongea lolote lile. Alafu anaongea kitu kimoja ambacho sisi aende atuchukize.
Si ni watani, lakini anaongeza kitu fulani chumvi atuchukize.
Ndo kazi yake kusema.
Ile ni kazi yake, lakini sasa Kuna vitu vingine anajikanyaga.
Maji ndo kazi yake.
Mabiliani sijui amekula matapotapo yale sio mabiliani. Kwanza kula supu alafu uingie uwanjani vizuri. Sisi tunakula supu.
Mbona umeongea kwa hisia sana?
Hakuna chesia.
Hebu kunywa maji bwana.
Ya, tena huyu bosi wetu, si unaona bosi wetu?
GSM, kata kiu, kata kiu.
Bana, mimi ni Yanga. Mimi naipenda sana Yanga. Kihalisia kabisa kwa sababu nimezaliwa wazazi wangu ni makuta wanaishangilia Yanga. Na mimi ni milisi na mimi hata watoto wangu wale wamilisi Yanga. Na Yanga ni timu moja ambayo inakwenda mbele kwenye tishio sana. Na tutaonyesha mifano mikubwa haya mashindano ambayo tunakwenda. Sisi tunaenda kuchukua kombe huko.
Sawa.